Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza wa kikao hiki, kwanza naomba nikushukuru sana kwa kunialika kushiriki kwenye kikao hiki. Nimefaidi sana. Lakini nikupongeze sana sana kwa kuitisha kikao hiki muhimu katika siku chache toka umechukua uongozi wa nchi yetu. Lakini niwashukuru ninyi nyote pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa sekta binafsi. Kwa kweli huu ushirikiano, hii partnership ni muhimu sana tukaendelea kuienzi na kuidumisha, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kutukimbiza kwa pamoja, kwa uelewa wa pamoja wa changamoto zinazotukabili katika kukuza uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Sekta moja peke yake haiwezi. Kwa hiyo nimefurahia taarifa nzuri zilizotolewa, lakini pia maoni na ushauri wa kujenga ambao nimeusikia humu ndani. Ninataka kusema labda mambo matatu tu, Mheshimiwa Rais. Moja, kwenye zile tafiti ambazo kwa kweli zimetuhamasisha sana, na bahati nzuri walao nilikuwa nimesoma lile wasilisho mapema juu ya ujenzi wa viwanda vya EWPs, na ninaunga mkono. Kama nchi hatujafanya ya kutosha, maana eneo hili nchi yetu ina kila advantage, ina comparative advantage, lakini pia ina competitive advantage kwenye eneo hili. Lakini pengine wataalamu wetu natumaini wamekumbuka, lakini pia waangalie namna ya kuhakikisha kwamba vitalu vya miti katika nchi yetu vinakuwa, kwa kuwa tumeamua sasa hii ni njia ya kwenda. Lakini pia huduma za ugani upande wa kilimo cha miti itabidi liangaliwe. Mheshimiwa Rais, lingine la pili kubwa ambalo limenigusa, nakumbuka tulipokutana hapa mara ya mwisho kabisa 2018, na mimi nililisemea kwamba upo umuhimu mkubwa wa kutazama upya mfumo mzima wa matumizi na mapato ya serikali. Na naamini kabisa kwamba hili litatusaidia sana. Nafikiri terms of reference ni comprehensive katika maeneo yote 13, lakini ni vema pia ku-highlight sekta mpya ambazo zimejitokeza hivi karibuni, ambazo miaka ile ya 92 zilikuwa hazipo na hazitozwi kodi. Lakini pia ni muhimu kuangalia pia vyanzo vingine na hasa upande wa diaspora. Kwa hiyo yako maeneo kadhaa ambayo pia ningeshauri kwamba muendelee kuyaangalia, lakini hata upande wa foreign direct investment, maana tukizikuza pia hizi zitatupa avenues za mapato. La mwisho, Mheshimiwa Rais, nafikiri limesemwa vizuri kwa maana kwanza ya kuangalia mfumo mzima wa namna ya majadiliano humu ndani, lakini nadhani msisitizo wangu ingekuwa ni kusema jitihada zetu kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu, haya marekebisho na reforms tunazofanya lazima tuhakikishe kwamba engagement inakuwa ni ya mara kwa mara. Na uwepo wako Mheshimiwa Rais unaleta tofauti na ile conviction na muono wako juu ya haya mambo ambayo tunakubaliana. Kwangu mimi huwa naamini very strongly the driver matters. Kwa hiyo niombe tu to sustain hii dialogue, lakini pia na feedback mechanism katika ngazi zote ambazo tumeridhiana kwamba tuwe tunaanzia chini tunajadiliana, lakini feedback ije. Mheshimiwa Rais, Nilidhani niseme tu hayo na kushukuru sana kwa nafasi.
Nakushukuru Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa kuwa nasi na kutupa yale ambayo umeyaona. Sasa niingie kwenye mkutano wenyewe. Kwanza niwashukuru leo na usee wa taifa letu. Sasa niseme tu kwamba nchi yetu imepitisha mpango wa miaka mitatu mitano ile mitano, na katika mpango ule kuna mambo mengi tumeweka ndani ya miaka 5 ijayo tuyafanye, lakini mengi yatafanywa na sekta binafsi. Sekta serikali sisi ni wahamasishaji, watengenezaji mazingira na wasukumaji. Na kuna bajeti imeonyeshwa katika mpango huo ambao serikali utatoa, lakini na sekta binafsi kwa watu wa ndani na nje watachangia ili mpango wetu uende vizuri. Naomba sana utizameni na kila mmoja katika sekta binafsi angalie eneo gani anaweza kuingia. Tukikutana tena mtupe tathmini ya hayo maeneo na vipi tunaweza kwenda nayo, ili wote tuzungumze lugha moja, tutengeneze mazingira ili tuende pamoja katika utekelezaji wa huo mpango. Sisi ni wapangaji, lakini sekta binafsi ni watekelezaji pamoja na sisi. Lakini himize kwenda kuyaangalia yale ambayo yamesemwa hapa. Kwa upande wetu serikali, kila mmoja kwenye sekta yake, kuna vikwazo vingi vimetajwa hapa. Twendeni tukakae na wadau. Serikali pekee yetu hatutaweza kumaliza kila kitu. Tukakae na wadau watueleze kwa undani hizo changamoto na tuzifanyie kazi katika vikao vyetu vya serikali. Kaeni nao, leteni kwenye vikao vyetu, tuzitizame jinsi tutakavyoweza kuzifanyia kazi. Lengo ni kuondosha hivyo vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi ili nchi yetu isogee. Tungeweza kufanya mazuri sana au tutaweza kufanya makubwa sana tutakapoweza kuondosha hivyo vikwazo vya uwekezaji au vya kufanya biashara. Jingine nataka kuzungumza hasa na sekta binafsi ni vita vya kibiashara kati yenu. Lakini vita ile wanaotumiwa silaha ni taasisi zetu za binafsi. Mmoja wenu alisema hapa kwamba inaweza ikatumika TBS kubomoa bidhaa za mwingine, kuzishusha sifa bidhaa za mwingine ili mwingine aweze kufanya biashara yake. Mnatumia fair competition nini ile commission sijui. Okay. Ile kamisheni ili kumpiga vita mwingine na kutengeneza mpango mwingine apite afanye biashara yake. Maana ya fair competition ni kuangalia mazingira ya biashara yakae sawa, kila mmoja yatumie kwa uwezo wake afanye biashara yake. TBS, kazi yenu ni kuangalia mtu kaleta kinafaa, kimefaa, hakifai, hakifai, lakini sio kutumiwa kuangusha wengine. Kuna vita kubwa ya kibiashara kati yenu. Nimeshuhudia wenye viwanda ndani humu wanazalisha vifaa sawa, mwingine anazunguka anakwenda TBS anaongea huko, mwingine anaangushwa, biashara mwingine inakuwa sio. Lakini ukienda ukiwatizama, yule aliyeambiwa sio ndio mwenye bidhaa nzuri zaidi kuliko yule aliyeambiwa ndio. Kwa hiyo vita vya kibiashara hivi na venyewe naomba vipunguzwe, tuwe wawazi, tufanye haki. Kwa mfano, mara moja nilipita Qatar, wakaniambia wakati ule wamefungiwa na wenzao, wamesusiwa, wakasema sisi we want everything from Tanzania. Lakini kinachosikitisha, tuna watu wanataka kufanya biashara na Qatar. TBS yenu au sijui shirika gani huko ndio linasema hii biashara haifai kupelekwa huko, wakati wale kule wako tayari kupokea. Sasa wewe ambaye unamfanya biashara ambaye akafanye biashara tupate, unasema hii certificate hapana, haifai kwenda huko.
Lakini wale kule sasa sisi tuko tayari kupokea, kwa sababu sisi ndo consumer, tuko tayari kupokea. Wenyewe huko ndo mnazuiana usipeleke. Sasa ukitizama haingii sana akilini. Lakini sisitize pia swala la ICT, mifumo hii na mitandao. Tuweke mifumo ambayo kumesemwa hapa, kuna mifumo haizungumzi bandarini pale kwa mfano, kuna mifumo chungu mzima haiingiliani, haizungumzi, kila mtu na mfumo wake. As a result kila mtu anafanya lake, lakini bahati nzuri tumeliona na tumeanza kulifanyia kazi kupitia Wizara ya Uchukuzi na bandari yenyewe tumeanza kulifanyia kazi, na hata mwenyekiti wa private sector amesema kwamba sasa kidogo mawasiliano yanaonekana kwamba yako coordinated na mambo yanakwenda. Kwa tuendelee kutumia mifumo, lakini mifumo yetu izungumze kwa kurahisisha ufanyaji wa biashara. La mwisho kabisa ni taarifa kwamba kwa muda mrefu tumezungumza swala la kurebrand Tanzania na tutoke dunia yetuelewe Tanzania tuko wapi, tuna vitu gani vya kuofa duniani, tuna mazingira gani ya kufanya biashara, tunapoita huku wawekezaji tuna raw materials za kiasi gani, zipi na za kiasi gani. So hili jambo nimejipanga kulitekeleza, na kwa bahati nzuri kuna watu wa habari wanaotumia vyombo vyote vikubwa vya dunia wamekuja kutusaidia kufanya rebranding Tanzania. Kilichowavuta kikubwa, Tanzania ina rais mwanamke, ndicho kilichowavuta kikubwa. Kwa hiyo wanachotaka ni kumrebrand huyo rais mwanamke, lakini na nchi, na kuiambia dunia kuna huyu maisha yake kaanza hivi kafika mpaka hapa, lakini challenge za nchi anayoiongoza ni hizi. Tukiwasaidia hapa na hapa, hii nchi itakwenda ifike hapa. Ndicho anachotaka kufanya. Kwa maana hiyo, hapo tuna kazi sasa ya kutoa taarifa zetu kwenye sekta zote. Kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji tukoje, tumejipangaje, mipango yetu inasemaje? Sekta ya biashara tukoje? Sekta ya uwekezaji tukoje? Maeneo gani waje kuwekeza? Raw material gani tunazo? Viwanda vya aina gani tunaita? Sekta ya utalii na yenyewe, mambo yote yale ya utalii. Na hawa watu nitazunguka nao almost Tanzania yote kuchukua picha na kuwaonesha yale hasa yaliyokuwepo. Ni kiprogramu ambacho ni ghali, lakini kikimalizika kitatunyanyua Tanzania tuende kule. Ule ukweli ambao ulikuwa hausemwi ndani ya dunia kuhusu Tanzania, programu hii utaufunua. Lakini kubwa zaidi, walikuwa wananiambia, huwezi kuamini, tumewaambia wenzetu tunakwenda Tanzania, wanatuambia mnakwenda Tanzania Tasmania. Tanzania ni wapi? Mnakwenda kufanya nini huko? So Tanzania sasa itakuwa inajulikana. Niwaombe wenzangu, kila mmoja kwenye sekta yake ajitayarishe. Na huu mpango unaanza mwezi wa 9. Wanakuja mwisho mwezi wa 8, lakini mwezi wa 9 tunaanza kutekeleza hiyo schedule ya activities kama walivyoipanga. Kwa hiyo wakati wowote unapoitwa kutoa taarifa, kuongea nao, jipangeni, toweni hizo taarifa, nendeni nao. Wanataka wakaone Ngorongoro, wabebeni, twendeni nao Ngorongoro. Wanataka sijui wakaone wapi, twendeni. Tunasema kuna kimondo Songwe, kitayarisheni. Wakija wakakione kimondo cha Songwe, kwamba kwenye hiyo sekta Tanzania nasi tuna kitu cha kushika. So kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaleta sasa hivi, na halafu changamkieni hiyo fursa, itatupa pahali pazuri Tanzania. Lakini jengine, hii program haitumii fedha za serikali wala fedha kutoka vyama vya siasa. Wanachukua kutoka private companies.
Kwa hiyo nitasambaza barua na naomba mnisupport. Mnichangie kwenye kuikamilisha hii program. Banks zetu zote tutaomba zichangie, mashirika yetu tutaomba wachangie, wafanya biashara wanaojiweza watuchangie, wawekezaji waliopo hapa ndani watuchangie, ili hii program itimie, tuiair duniani na Tanzania inyanyuke, tuvute wawekezaji wengi zaidi, lakini tujulikane na tupate fursa zote ambazo wenzetu wanapata huko duniani. Hii program kwa Afrika wamefanya Rwanda peke yao. Sisi tunakwenda kuwa wa pili. Rwanda wameshafanya, sisi tunakwenda kuwa wa pili. Na ndio maana Rwanda wako kimya, they enjoying themselves. Uwekezaji haya, mwenye pesa yake haya, mwenye nini haya, kimya kabisa, mambo yanakwenda. Sisi ni wa pili. Naomba msiniangushe ndugu zangu, twendeni tuifanye hii. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni washukuru kwa kikao hiki, na ndio mwisho wa mkutano wetu. Mkutano umefungwa mpaka tutakapokutana tena. Karibuni sana chakula, tumeandaa chakula pale nje.